Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji mahali popote mlipo. Taarifa tulizonazo katika wakati huu, taarifa ya kwanza muhimu ni afisa mmoja wa Marekani aliyejiuzulu ametoa taarifa ya kwamba wanajeshi wa Marekani wanashiriki katika vita vya Israel na Gaza, kinyume kabisa na yale yanayoonekana na kutangazwa na viongozi wa Marekani kwamba wao wanatafuta sulhu baina ya Falastini na wana Gaza wa Falastini na kwamba wanataka amani, hawataki vita. Lakini afisa huyu wa Marekani ametoa taarifa kwamba si hivyo peke yake, bali Amerika inapeleka wanajeshi wake katika vita baina ya Waisraeli na Wafalastini katika Gaza, na Wamarekani wenyewe wanashiriki mstari wa mbele katika vita, mbali ya kuwa ndio wanategemewa katika silaha. Na siku mbili tatu zilizopita, Amerika na viongozi wa serikali ya Israel wametoa hakikisho kwamba hakuna wasiwasi kwamba Israel itaendelea kupokea silaha kutoka Marekani kwa ajili ya kuendeleza mauaji inayoyafanya kule Gaza. Kwa hiyo Marekani si nchi wala viongozi wao si watu wa kutegemewa na kauli zao si za kutilia maanani. Halikadhalika tunayo taarifa kwamba maelfu ya watoto wa Palestina wameuawa katika mashambulizi ya hivi karibuni huko Gaza yanayoendelea, katika kipindi ambacho Israeli inatoa taarifa kwamba vita vimemalizika, wameshamaliza sehemu kubwa ya Hamas, imebakia sehemu ndogo tu, lakini wakati wao wakiwa Rafah, huku Gaza City ambako ndiko walikuanzia vita, bali vita bado vinaendelea. Kwa hiyo hawana uhakika na wapiganaji wa Palestina wako wapi na mahala gani wamemaliza na mahala gani bado hawajamaliza. Kwa hiyo bado hali ni ngumu kwa upande wao. Na vile vile tuna taarifa kutoka Turki ambapo rais wa Uturuki Erdogan amezilaumu nchi za Magharibi kwa kujifanya kuwa mateka kwa mtu kichaa ambaye amemfananisha Netanyahu kwa kumuita kuwa ni mtu ambaye ni sawa sawa na kichaa. Na taarifa ya mwisho ni serikali ya Misri imeikosoa Israel kwa kupora ama kuiba misaada ya kibinadamu ambayo imekusudiwa kwa Palestine. Mayahudi wanaiba ile misaada, wanaipeleka wanakokujua wao. Afisa aliyejiuzulu kutoka shirika la ujasusi la ulinzi la Marekani, Meja Harrison Mann, amesema kuwa vita vilivyoanzishwa na Israel katika ukanda wa Gaza havingeweza kuendelea hadi leo bila msaada usio na kikomo wa Marekani, akisisitiza kwamba wanajeshi wa Marekani wanapigana katika kuilinda Israel. Mann alikuwa akifanya kazi kama mkurugenzi msaidizi wa ofisi ya Mashariki ya Kati na Afrika ya Kaskazini katika shirika la ujasusi la ulinzi, na aliwasilisha barua yake ya kujiuzulu Novemba mwaka jana 2023 baada ya kuthibitisha kwamba mashambulizi ya Israel dhidi ya Gaza yanalenga kuiangamiza kabisa kizazi cha Wafalastini na ni mauaji ya kimbari na si vita. Afisa huyo wa Marekani aliyejiuzulu amesema katika mahojiano na televisheni ya Al Jazeera ya Qatar kwamba maafisa wengi na wafanyakazi wa taasisi hizo za ujasusi wa Marekani wanahisia sawa na iliyomfanya yeye ajiuzulu. Akasisitiza kwamba utawala wa rais wa Marekani Joe Biden hauna nia ya kusitisha msaada usio na masharti wala mipaka wa serikali ya Washington kwa Israel. Maana amesema, nilihisi kuwa kila siku ninapokwenda ofisini kwangu ninachangia katika mauaji ya Wapalestina, jambo ambalo lilinifanya nijiuzulu. Hizo ndio sababu ambazo afisa huyu wa ujasusi anasema ilimfanya aondoke, kwa sababu misaada iliyokuwa inapelekwa Israel kwa ajili ya kufanyia kazi ya kuua Wafalestini alikuwa akifahamu na alikuwa akijua ni nini kinachofanyika. Kwa hiyo akajihisi kuwa na yeye ni miongoni mwa wauaji, kwa hiyo akaona hana njia isipokuwa kujiuzulu. Kwa hiyo huu ni uthibitisho wa wazi kuwa serikali ya Marekani inachosema mbele ya hadhara ya umma wa dunia ni kitu kingine na wanachofanya wao wenyewe ni kitu kingine. Marekani inashiriki kwa ukamilifu na bega kwa bega na Mazayuni katika kuwaua Waarabu wananchi halali wa Falastini. Ameeleza kuwa alikuwa akifanya kazi katika ofisi ambayo ni sehemu ya msaada wa kijasusi kwa Israel na kwamba alihofia majibu ya wenzake katika jeshi la shirika hilo la ujasusi iwapo atawasilisha ombi la kujiuzulu. Lakini akasisitiza kuwa alishangazwa na msimamo wao kwa sababu wengi walimuelewa na kumuunga mkono.
Afisa huyo aliyejiuzulu wa shirika la ujasusi la ulinzi wa Marekani, Meja Harrison Mann, alisisitiza kwamba wengi katika taasisi ya ujasusi wa jeshi la Marekani huwasiliana naye kwa ushauri kwa sababu wanahisi kama anavyohisi yeye kuhusu vita vya Israeli dhidi ya watu wa Gaza ambavyo havingeweza kuendelea bila Israeli kupata msaada inayoupata kutoka kwa serikali ya Washington. Taarifa nyingine ni ya Erdogan, rais wa Uturuki, ambaye amezilaumu nchi za Magharibi kwa kujifanya kuwa mateka wa mtu mmoja ambaye kwa maoni ya Erdogan mtu huyo ni kichaa. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan alisema mnamo siku ya Jumatatu Juni 26, 2024 kwamba nchi yake inasimama bega kwa bega na Lebanon kutokana na mvutano unaozidi kuongezeka wa utawala wa Kizayuni na Israeli. Amesisitiza pande za kikanda kumuunga mkono katika msimamo huo. Erdogan ameshutumu nchi za Magharibi kuwa zinaunga mkono mipango ya Israel ya kupanua wigo wa vita katika eneo la magharibi mwa Asia, na hilo ni kwa kile kitendo cha mataifa hayo kumuunga mkono Benjamin Netanyahu katika kuteketeza maelfu ya wananchi wa Gaza. Rais wa Uturuki amesema hayo wakati alipokuwa akihutubia mkutano wa bunge wa chama tawala cha Haki na Maendeleo katika mji mkuu wa Uturuki, Ankara, kwamba Israel kwa sasa inaangazia Lebanon na madola ya Magharibi yanaonekana kuiunga mkono kuimarisha Israel katika azma hiyo nyuma ya pazia. Rais wa Uturuki ameonya kwamba mipango ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ya kupanua wigo wa vita inaweza kusababisha maafa makubwa, akiongeza kuwa uungaji mkono wa Magharibi kwa Israel ni jambo la kusikitisha. Inasikitisha sana kuona kwamba nchi zinazozungumzia uhuru, haki za binadamu na uadilifu zimekuwa mateka kwa mtu kichaa kama Netanyahu, amesisitiza Erdogan. Ameendelea kusema kwamba picha za watoto wanaosumbuliwa na njaa katika ukanda wa Gaza ni fedheha kwa ulimwengu wa kisasa, na amezishambulia nchi za Kiislamu akisema hii hapa itakumbukwa kama ishara ya udhaifu wa ulimwengu wa Kiislamu. Rais wa Uturuki ametoa wito kwa ulimwengu wa Kiislamu na nchi za Mashariki ya Kati kukabiliana na mipango hiyo ya umwagaji damu ambayo muda si mrefu inaweza ikaanza kutekelezaji wake. Wakati huo huo, Misri imeikosoa Israel kwa kitendo chake cha kuiba misaada ya kibinadamu inayopelekwa kwa ajili ya Wafalestini. Waziri wa mambo ya kigeni wa Misri ameikosoa hatua ya utawala haramu wa Israel ya kupora na kuzuia kuingia na kusambazwa misaada ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza kupitia katika kivuko cha Rafah. Sameh Shoukry ameeleza hayo katika mazungumzo ya simu na Sigrid Kaag, mratibu mkuu wa masuala ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa, na kuongeza kuwa utawala haramu wa Israel unaendeleza vikwazo visivyo halali vya kuzuia kupelekwa misaada ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza. Waziri huyo ameitaka Israel iheshimu sheria za kimataifa na iondoe vizuizi hivyo katika usambazaji wa misaada ya kibinadamu kwa raia wa eneo hilo lililo chini ya mzingiro. Mwanadiplomasia huyo wa ngazi ya juu wa Misri ameelezea bayana kuwa misaada ya kibinadamu kwa ajili ya Gaza haitoshi na eneo hilo linakaribia kutumbukia katika maafa makubwa ya kibinadamu. Amesema kivuko cha Rafah kiko wazi tangu mwanzo wa mgogoro wa ukanda wa Gaza, hakijafungwa katika hatua yoyote ile, lakini utawala wa Kizayuni wa Israel unazuia misaada kuingia kupitia njia mbalimbali. Wazayuni wanapora misaada ya kibinadamu ya Wapalestina katika hali ambayo ofisi ya Umoja wa Mataifa ya uratibu wa masuala ya kibinadamu OCHA imeendelea kusisitiza kuwa wajibu wa mamlaka ya Israel ni kuandaa mazingira ya upelekaji misaada bila vizingiti. Jeshi la utawala wa Kizayuni mara kadhaa limefanya uvamizi na mashambulio ya nchi kavu dhidi ya mji wa Rafah ulioko kusini mwa ukanda wa Gaza na kukifunga kivuko cha mji huo cha baina ya Gaza na Misri ambacho kinachukuliwa kuwa moja ya njia muhimu zaidi za kupitishia misaada ya kibinadamu kuelekea eneo hilo la Palestina ambalo limekuwa katika mzingiro na mashambulio yasiyokuwa na kikomo wala yasiyokuwa na shabaha Kuelekea katika mji huo ambao maelfu ya Wafalastini walikimbilia huko kwa ajili ya kutafuta hifadhi na salama. Haya ndiyo moja katika mambo yaliyopitika katika siku mbili zilizopita, na hayo ndiyo yanayoendelea huko Gaza. Lakini mpaka sasa kinachosubiriwa ni kwamba majeshi ya Israel katika mji wa Rafa yanaonyesha kwamba karibu yatajiridhisha na mauaji waliyokwisha yafanya, na kwa kauli ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, huenda hayo majeshi yao wakayaondoa katika mji huo na kuyapeleka katika mpaka wa Lebanon kwa ajili ya kutafuta chokochoko za kuanza tena mauaji wa upande wa pili katika nchi ya Lebanon. Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu mwenye uwezo wa kila jambo ajalie yote hayo aliyokusudia Mazayuni yasifike, na vile vile tumwombe Mwenyezi Mungu mwisho wa utawala wa Kizayuni na maonezi yao yafike mwisho, na vile vile tuombe kwa Mwenyezi Mungu ajalie wale wanaosimamia kwa dhati ya nafsi zao kutafuta sulhu ya salama katika vita hivi wafanikiwe ili amani ipatikane. Na hayo yote hayawezi kupatikana, sharti Mwenyezi Mungu tumuombe sana atie huruma na imani katika mioyo ya watu haya, waone machungu ya kuua watu kama vile watu wale wangekuwa ni katika familia yao ambavyo wao wangehisi uchungu kadhalika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.